Kijana kuhama hahami, mimi sijui walichokubaliana. Sasa mimi niliotoa hela yangu, haki yangu imepotelea wapi? Na 500,000 ni hela nyingi kwa mimi mwananchi wa kawaida, na sionyeshwaje. Ukifika ofisi ya mamlaka wanakuambia subiri utaonyeshwa, mpaka na waleo hii. Kwa hiyo naomba msaada wako, wewe ndio mwenye idara ya ardhi, mimi nipate haki yangu, hata kama hela ipo wanipe hata leo nikaanzie maisha mbele.
Viwanja tunachojua hata mijini ni ukipima viwanja vina hatua kama nani, barabara inachukua mipana kama miguu 8, lakini ukipima miguu ni miguu 22. Nikajaribu kulalamika kwamba barabara hii haina gani? Maana barabara za mikoa humu tunaziona ndo zinachukua 22, hizi za mitaa. Wakasema ndio taratibu iliyokuwepo. Kwa hiyo niishie hapo kwamba kama ndio taratibu uliokuwa ulipangwa na wewe unaotambua, basi tujue tunasaidiwaje ili iweze kupunguza zile hatua toka 22 zibakie za kawaida, lakini na asilimia ile asilimia wanayochukua 40 kunipa labda 60 pia nayo iweze kupungua.
Jina ninaitwa Yohana Makavu Jumbe, maarufu kama Mgulambwa. Mimi ninayo kero moja tu. Mimi ninavyo viwanja ambavyo tayari na asilimia yao nimelipa tayari, asilimia zangu ninazo, lakini tatizo moja, kuna kijipande ambacho kimebaki tayari wamekichukua wakidai kwamba kipo ndani ya eneo la michezo. Sasa mimi nikiangalia hiki kipande kipo kwenye michezo, vya kwao nimelipa, cha kwangu inaendaje kwenye michezo? Kila nikiwa kufuatilia nipate kipande sipewi. Tumeona kwamba kwa sababu umekuja waziri mwenye sheria za ardhi, utufafanulie kama wanakihitaji kipande hicho, wanipe kipande asilimia yao nichukue, wafidie kile. Asante sana.
Ni kwamba tunaomba wale wafugaji waondolewe kwenye lile eneo, kwa sababu ni wafugaji wavamizi waliotoka eneo vijiji vya jirani. Kwa hiyo tunaomba sana Mheshimiwa Naibu Spika utusaidie, huu uwe ni mwisho.
Mnaona Wagogo mlivyo eh? Kwa sababu wanajua spika, naibu spika ni mwanamke, mimi nishakuwa naibu spika. Wewe bwana wewe. Wagogo mna matatizo sana.
Naitwa Robert Nkovuma. Niko hapa kwa niaba ya kanisa la TAG Nkovuma, NKOVUMA, Nkovuma. Niko hapa kwa niaba ya kanisa la TAG. Nimeagizwa nije kutoa kero zetu kama taasisi. Kanisa lenyewe ni hili hapa. Tuko hapo tokea mwaka 2003. Tulikuwa na barabara ambayo ilikuwa inatupeleka hapo kanisani. Sasa miaka kadhaa iliyopita ulijengwa huu uwanja wa mpira. Sisi kama taasisi hatuna mahali pa kupita. Barabara tulionayo ni ya kupita pikipiki tu ambayo ya mtaani huko. Sasa tulijaribu kupeleka kwa malalamiko yetu kwenye idara zinazohusika za hapa Kibaigwa, tunaona kwamba ufumbuzi umekuwa ni mgumu. Tunaomba Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa kuwa umekuja hapa, utusaidie waweze kufungua njia hapa ili kama sisi kama taasisi tuweze kupata mahali pa kupita. Asante sana.
Asante. Mimi Juliana Chatanda kwa niaba ya wenzangu ni wakulima wa Magenge Matoyoni. Kero zetu ni kwamba tangia tumeanza kulima yale mashamba ni 2000. Tumelima yale mashamba, tumekuta na wenyeji wengine walikuwa wanalima lima ile shamba, tunaelewana, tunanunua, tunaendelea kulima kama kawaida. Ilipofika 2009 tukaambiwa na serikali ya kijiji cha Njoge kwamba tuwe tunalipia. Kitendo hicho kimetuletea shida sana. Kila tukipeleka malalamiko yetu kwenye uongozi hatusaidii jinsi inavyotakiwa. Tumeenda mpaka kwa katibu tarafa mwaka jana, limepelekwa mpaka kwa mkuu wa wilaya wa mwaka jana, akasema alikuja kule Njoge kijijini kwetu Kama ni kata, lakini kijiji yetu ni Hemba Hemba. Sisi ni wananchi wa Hemba Hemba, kata ya Njoge. Ikaonekana yule mkuu wa wilaya alisema mimi nimewasikia malalamiko yenu, lakini nitatuma tume yangu tarehe 3 mwezi wa 9. Alipotuma ile tume yake, walikaa ndani masaa 4 na serikali. Walipotoka wanatupa majibu kwamba sisi tuendelee kulipia. Sisi kitendo hicho cha kulipia tumechoka. Kwa nini tunalipia wakati ardhi ni ya kawaida, lazima tulime? Mbona na sisi ni wananchi wa Tanzania hii, sio wa kutoka nchi za nje? Kwa nini tunafanyiwa hivyo? Tunanyanyaswa sana sana na wafugaji. Kwa hiyo serikali ya Njoge haitutendee haki, na sisi kama ni wananchi wao, ikiwa ile ni kata. Asante kama waziri, Mheshimiwa Waziri, naomba msaada kwako.
Kibaigwa tulipovuna mahindi mengi, alipita Rais marehemu Julius Kambarage, kwa mahindi aliyoona akatuzawadia trekta. Baada ya kupewa trekta, ikabidi tufanye kazi, wanakijiji wafanye kazi ya kung'oa visiki pale mbugani. Kwa limekuwa shamba la kijiji miaka yote. Baadaye ilipokuwa kijiji wameacha kulima, shamba likakabidhiwa shule, ikawa inalima shule. Sasa nimemhoji mwalimu, mbona siku hizi shamba alilima? Amesema shamba lishauzwa na nani sijui. Kwa kuomba Mheshimiwa Waziri,
Shule gani?
shule ya msingi Kibaigwa hiyo, kwa baadaye ikabidhiwa kwa shamba la chama. Kwa hiyo ombi langu Mheshimiwa Waziri, upate kina, upate uhakika wa majibu. Shamba hilo bado ni la shule au shamba ni la chama, au kama limekuwa la Moses ashauza, naomba sheria ichukuliwe. Asante sana.
Kwa hiyo tulizunguka naye akiwepo huyu ambaye ametajwa kama mwakilishi wa ofisi ya DC kutambua viwanja ambavyo angeridhia kupewa kama mbadala wa eneo lake ile ambalo limejengwa mahakama. Katika kuzunguka kuna baadhi ya viwanja alivikataa, lakini mwishowe alikubali viwanja vitano, namba zile anazo. Lakini hapa anawasilisha changamoto kwamba anaona kwamba jirani yake mmoja vile viwanja vilivyopimwa unakuta kingine kinaweza kuoverlap eneo la asili la mtu mwingine. Yani labda nitafsiri hiyo kuoverlap kwa haraka kwamba kiwanja cha upimaji, kiwanja kilichopimwa kisheria wakati mwingine hakizingatii ile mipaka ya kienyeji, huwa kinakuwa labda na pembe nne. Sasa unaweza kukuta kiwanja hiki kimeanza kutoka kwenye eneo la mtu mmoja la asili, lakini ili kikamilike unakuta kimeingia kwenye eneo la mtu mwingine la asili. Sasa hali hii imejitokeza sana kwenye upimaji huu ambao umefanyika hapo. Kwa hiyo kitu ambacho kinafanyika ni hawa watu wapatikane, kwamba huyu mmoja anaweza kuwa ameingia kwenye eneo la mwenzake na huyu ameingia kwenye eneo la mwenzake. Sasa ndugu yetu Mariamu amezungumza hapa kwamba inaonekana kuna changamoto kati ya yule mwenzake. Tuombe tu kwamba kwa sababu hapa sisi tuna ratiba, Mheshimiwa Naibu Waziri, kwamba kila Jumanne na Alhamisi huwa wataalamu wanakuja. Kwa hiyo wale ambao wana kero kuhusiana na huo mradi tunakutana site, tunatatua hizo kero. Kwa hiyo mimi niombe kwa kuwa hilo limefikishwa, yeye atatusaidia yule jirani yake tukimpata, lakini tutashirikiana na ofisi ya mtendaji tuone tunampataje yule jirani yake, tuone namna gani hiyo changamoto inatatuliwa. Lakini viwanja ameshaoneshwa. Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba kuwasilisha hilo. Yeye aliomba kumilikishwa kwa hati ya kimila. Nakumbuka mimi nimewahi kufanya mawasiliano naye, aliomba kumilikishwa kwa hati ya kimila katika kijiji cha Chimotolo. Mheshimiwa Naibu Waziri, hiki kijiji bado hakina cheti. Hiyo ndio changamoto kubwa. Lakini pia hakuna mpango wa matumizi ya ardhi. Kwa hiyo kumilikisha kwa hati ya kimila haiwezekani, kwa sababu hatuwezi kufanya hivyo bila hicho kijiji kuwa na cheti cha kijiji. Kwa hiyo hii ni changamoto.
Cheti cha kijiji wanapata lini?
Lakini pia Mheshimiwa Naibu
Cheti cha kijiji wanapata lini? Nyie si ndio wataalamu wa kupima?
Waziri, hii sasa hiki kijiji kimeshaingia kwenye kukitangaza kwa planning area.
Tayari. Kwa hiyo sasa kikisha planning area ikishatangazwa, yeye atapimiwa na kupata ile hati ya kawaida.
Planning area ndio nini?
Ndugu zangu wananchi, tunaposema planning area ni eneo ambalo limeiva sasa kupimwa kwa kutumia sheria namba 8 ya mipango miji. Yaani ni eneo la mji sasa. Kwa sababu katika eneo hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri, tuna airstrip.
Sikiliza. Nasikia mtaalamu. Hebu sikiliza, naomba utumie lugha ya Kiswahili sahihi. Unafafanua lugha ya Kiingereza kwa Kiingereza. Tumia lugha nyepesi, jitahidi sana.
Asante, asante. Katika eneo hilo ambalo ameomba kuandaliwa hiyo hati miliki ya kimila, kwa sasa haiwezekani kumwandalia hati miliki ya kimila kwa sababu limeanza kuwa na sifa ya kimji. Kwa hiyo lazima lipimwe kama vile inavyofanyika Kibaigwa, upimaji wa kawaida, ili apate sio hati tena ya kimila ambayo inatolewa na kijiji, lakini itolewe na kamishna wa ardhi. Kwa hiyo atapata hiyo hati mara baada ya hilo eneo kutangazwa kuwa eneo la mpango. Na tunasema hivyo kwa sababu ni eneo ambalo liko limepakana na mji wa Kongwa. Kwa hiyo hapo kuna shule, kuna kiwanja cha ndege hapo, maendelezo yake ni makubwa. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba haiwezekani kumpa hati miliki ya kimila kwa sasa, kwa sababu mchakato wa kulitangaza hilo eneo kuwa eneo la mpango umeshaanza. Tunasubiri tu hilo eneo litangazwe ili sasa upimaji ufanyike kwa kuzingatia sheria namba 8 ya mipango miji.
Nawaomba katika swala la migogoro ya mipaka, migogoro ya matumizi ya ardhi kwenye maeneo ya vijiji, naomba tuheshimu serikali inakwenda kuyamaliza kwa staili hiyo. Jambo lingine ni swala zima la watu walioko na mashauri kwenye baraza la ardhi na nyumba la wilaya au kwenye mahakama. Niwaombe, unaposhinda kesi usikae kimya. Kama umeshinda kwenye baraza la ardhi la kata, panda juu wilayani wakupe nini ile wanasema kukaza hukumu. Usizembee unapokuwa umeshinda uende ukakaze hukumu. Sasa ukijihesabu umeshinda alafu ukaze hukumu, mwisho wa siku inazalika kesi nyingine tena. Kwa mimi ninachowashauri wale ambao wana hukumu zao waende kuomba kukaza hukumu. Wale ambao kesi zinaendelea na hawaridhiki na mwenendo wa kesi, naomba kwenye baraza la ardhi umuone msajili wa mabaraza, upeleke malalamiko yako. Kama kesi imekuwa ya muda mrefu haiishi, atakupa ushauri au ataliita faili lako aone tatizo ni nini na aweze kumsukuma yule mwenyekiti wa baraza aweze kuisimamia. Vivyo hivyo na kwenye mahakama, nenda kwa msajili wa mahakama, kwa sababu popote ambapo muhimili wa mahakama unaendelea kufanya kazi yake, sisi hatuwezi kuingilia. Tunachoweza ni kukushauri ukamwone nani muhusika ili uweze kupata haki yako. Kwa hiyo nawashauri wale wenye mashauri ambayo yanakwenda ndivyo sivyo, basi tuwaombe muweze kuona hao wahusika ambao nimewataja. Swala jingine ni swala la upimaji shirikishi. Upimaji shirikishi wa hapo unaoendelea, inaonekana ni kampuni tatu zimefanya kazi yake, lakini kazi haijulikani imeishia wapi. Naomba nikuagize mkurugenzi, kama ni mkurugenzi mtendaji wa mamlaka au mkurugenzi wa halmashauri kule kwenye eneo lako, hizi kampuni ziiteni, muwaulize kama kazi wameshindwa, tuweke watumishi wa serikali, kwa sababu hatuwezi kuendelea na watu wanaotaka wamilikishwe alafu kampuni ipo, tunabadili tu kampuni. Kampuni tatu kwenye kaeneo kadogo kama haka na zote zimeshindwa kumaliza, manake hawana uwezo. Kama angekuwa na uwezo angekuwa amemaliza. Kwa hiyo hatuwezi kuendelea kuleana kwa staili ile. Waiteni na mwape timeline, na kama muda wao umekwisha tusiendelee kubembelezana. Wameshindwa, tujue kazi imeshindwa na hatua zingine zichukuliwe. Ukipimiwa ukapata haki yako, ukapata hati, itakusaidia kuondoa migogoro, itakusaidia kuwa na uhakika wa miliki yako, lakini itakusaidia pia kutumia ardhi yako kwa matumizi mengine ikiwemo kukopa benki, kuweka dhamana. Lakini kama inacheleweshwa inaweza kuwa ni shida. Na nimeelekeza pale ambapo ramani zitakuwa zimekamilika katika maeneo, watu wa ardhi watatoka kule Kongwa watakuja waweke kambi hapa kwa wiki moja au mbili, Ili kuhakikisha kwamba mnamilikishwa kwa haraka ili muweze kupata hati zenu, kwa sababu kule pengine inaonekana ni mbali, watu hawawezi kwenda. Kwa hiyo ramani zikisharudi zote zimekubalika, basi watahamia hapa na kazi zote zitafanyikia hapa. Lakini katika swala zima la mabarabara kwenye urasimishaji, naomba sana, mtaalamu amesema wanaenda tena kwanza mtaa mwingine. Niombe pale mnapokuwa mmekubaliana barabara ipite, kila mmoja aridhie kulingana na makubaliano. Na unapokwenda kupima eneo, hakikisha majirani wote wapo. Usipime eneo jirani hayupo. Ukipima hakikisha aliyoko kusini, kaskazini, magharibi, mashariki wapo, kuondoa kero. Usiende kupima wengine hawapo alafu ukaleta kero. Kwa hiyo wale wote wanaoendelea na zoezi la urasimishaji, usipime eneo la mtu kama majirani zake hawapo. Toeni matangazo, watu wawepo kwenye maeneo ili wahusike kushuhudia makubaliano yale yanayofanyika. Barabara ziwekwe kulingana na utaratibu ambao umekubalika. Tusitokee tena maeneo mengine kukawa na malalamiko. Swala la upimaji shirikishi, tunapogawana asilimia, hatutarajii kuwa na kelele, kwa sababu halmashauri haina pesa, inabidi ichukue ile asilimia waweze kuuza, waweze kuweka miundombinu au wapate maeneo yao ya huduma. Sasa hatutarajii tena kwenye zoezi ambalo ni la upimaji shirikishi kuwe na mgogoro tena, umeshanipa asilimia yangu alafu unataka kuchomoa tena pale upange matumizi yako. Migogoro hii ilikuwepo pia katika eneo la jiji ambako walikuwa wanapimia watu, wanaambiwa wewe utapata asilimia kadhaa, alafu baadaye ile asilimia ndio inapangwa mabarabara, inapangwa shule. Sasa wewe hiyo ya kwako uliochukua unaifanyia kazi gani? Kwa hiyo hatutaki kosa hilo lirudiwe katika maeneo ambayo upimaji shirikishi unaendelea sasa. Kila mnachokubaliana halmashauri, maeneo unayochukua hayo ndio yatumie kwako kwa kulipa fidia, sijui unataka kulipa fidia, sijui unataka kuweka barabara, hayo ndio tumie, usitumie ile mali ya mtu. Vile viwanja unapopata hiyo asilimia yako kama ni 60, unaruhusiwa kumilikishwa vyote wewe mwenyewe, ili mradi ulipe pesa, lakini unaruhusiwa pia kuuza madam vimeshaongezwa thamani, kwa sababu vimeshauzwa, vimeshapimwa, vinafahamika, kwa hiyo vimeongezewa thamani. Unaweza ukauza mwenyewe viwanja vyako, na atakayenunua atakuwa na uhakika, kwa sababu tayari vimeshapimwa na mmiliki anafahamika. Usinunue kiwanja bila kufuata taratibu. Ukinunua kiwanja nje ya utaratibu, unaweza ukajikuta umeingia kwenye eneo la mtu alafu kukawa na vurugu. Kwa hiyo tuombe sana mtendaji wa mamlaka ya mji, hakikisha watu wenu mnawaelimisha vizuri, ili wasijitokeze tena wengine wakuwa wajanja, wanajua ni mamlaka mnapima, alafu mtu anaanza kuingia anaanza kununua ovyo ovyo katika maeneo. Mwisho wa siku tena kunakuwa na kesi ambazo hazina sababu ya msingi. Simamieni jukumu hili katika hali halisi ambayo itafanya watu wasiwe na malumbano, wasiweze kugombana katika maeneo hayo.
Tumeandaa mradi mkubwa wa tano kwa Tanzania mwenye kipato cha kawaida. Mradi upo Vikindu mjini maarufu Kidubwa Village. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000 na utalipa kwa awamu mbili. Mradi upo kilomita 2 kutoka Kilwa Road. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, hospitali, shule za serikali, barabara zinapitika, nyumba za ibada zipo karibu, eneo lipo tambarare, hakuna mabonde. Viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri kwa mipango miji. Ukubwa wa viwanja ni futi 40 kwa 50. Utapatiwa nyaraka zote za serikali. Tupigie nambari ya simu ya 0658993090 au 0693784910. Utatupata pia kupitia mitandao ya kijamii kwa jina moja, Siyutu Link Tanzania. Usafiri ni bure kila siku mpaka saiti. Siyutu Link Tanzania, timiza ndoto zako.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi Ajiriwa ama kujiajiri. Na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree, wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM.